Moja ya stori kuu zinazotrendi kwa sasa kupitia mtandao wa Instagram ni baada ya ujumbe wa Zari the Boss Lady kutangaza kuwa Diamond Platnumz hahusiki kwa sasa, hawatunzi watoto wake, na by the way amedondosha vitu vingi kwenye ujumbe huo. Sasa bana, kuna hivi karibuni tulipata kusikia H.BABA alikuwa ni mtu ambaye anamwataka sana Diamond Platnumz. This time sasa karudi na ujumbe mkubwa.
H.BABA. Bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Nimeona hapa sijui Zari analalamika, sijui Diamond hatumi, sijui matumizi, sijui nini. Si kweli. Wanawake punguzeni viburi mnapokuwa na wanaume ambao mmezaa nao. Kiburi hakisaidii kitu. Hasa unakumbuka leo? Kwa nini ukumbuke leo? Najua nyinyi mkipataga vihela vidogo vidogo vile mnajisahau kabisa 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 kabisa. Unaona mwanaume si lolote, si chochote, si kitu. Muache. Kama kaamua kugawa hizo pesa, kulipia watu kodi watu 500, mwacheni yeye ndo kaamua. Lakini swala la watoto liwekeni pembeni kabisa. Ili mimi namtetea, kwa hili ninamtetea, hana makosa. Mna viburi sana. Mkipata vihela kidogo tu mnajisahau sana. Namuona mwanaume si lolote si chochote. Sasa kula jeuri yako. Na wewe Nasibu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Usitume chochote.
Maneno ya H.BABA hivyo ndio yalivyodondoka kwenye ujumbe wake huo, kwa moja ya clip ambayo amejaribu kuwataja mpaka watu majina. So this time mimi na sign out, endelea kukujuza kile kinachoendelea kwa sasa kwenye mitandao, kwenye zile habari kuu zinazotrend kwa sasa. Usisahau kunifollow kwenye page zangu za Instagram, Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTV Online.